I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nazungumzia habari ya kuwa mwaminifu. Ni ya muhimu sana ujitahidi sana kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inatuambia usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema usiogope tu mambo yenye utakupata. Ha? Utapatana na mambo. Yesu hajatuambia kwamba hatutakutana na mambo. Lakini kile anatuuliza kama Wakristo ni kwamba hata katikati ya mambo hayo tuwe waaminifu hata kufa. Bwana asifiwe sana. Nasi tutapata taji la uzima. Wapendwa, kama kuna kitu ambayo Mkristo na kila Mkristo anafaa kuangalia na kutazama ni habari ya uzima wa milele, ni taji la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mambo haya mengine tuko nayo hapa duniani ni mazuri, lakini ni ya muda kidogo. Lakini habari ya uzima wa milele itakuwa ni umilele. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema tuelewe ya kwamba tuna wajibu wa kuweka bidii katika maisha yetu ili tuweze kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 14 inatuelezea habari ya wale washindi wa Kristo ambao watashinda hii vita. Inasema na hawa, ukisoma hiyo maandiko inatuelezea wale watakuwa na mwanakondoo. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Huyu Yohana katika kisima cha Patmo akaona vita. Bwana asifiwe sana. Na akaona hii vita, kulikuwa na watu walifanya vita na mwana kondoo ambaye ni Yesu, lakini Yesu aliwashinda. Maandiko inasema Yesu aliwashinda kwa ajili gani? Kwa sababu alikuwa na hawa wafuatao. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza inasema ni walioitwa. Walioitwa.
Ukweli ni kwamba safari ya Mkristo inaanzia na mwito. Maandiko inasema hakuna ajaye kwangu asipovutiwa na yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. So uliposikia sauti na ukaamua kuokoka, ni kuitika, uliitika mwito. Bwana asifiwe sana. Ukaitika mwito. Baada ya kuitika mwito, maandiko inasema na wateule. Bwana asifiwe sana. Na wateule. Sasa hao wateule, kati ya wale walioitwa kuna wengine ambao sasa waliteuliwa ndani ya hao. Bwana asifiwe sana. So lazima umeitwa, umeteuliwa, na ya mwisho inasema na waaminifu. These people waliitwa wakaitika, wakateuliwa na wakawa waaminifu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa wewe bado uko level ya kuitwa, hauna uaminifu. Inaweza kuwa umesonga songa, umeteuliwa na hauna uaminifu, bado kuna shida, kwa sababu uaminifu unahitajika. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia habari ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Walikuwa 70 waliomfuata. Na katika safari hiyo, kitabu cha Yohana, wakati Yesu anawaambia habari ya kula mwili na kunywa damu, wengine wakasema hatujawahi sikia kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni kweli walikuwa wameitwa na wakaitika na wakamfuata, lakini ilipofika mahali ya kuteuliwa, Bwana asifiwe sana, habari ya kuteuliwa, maandiko inasema kwamba wakabaki 12. Ni kusema kwamba walioitwa na kuteuliwa ni 12, 58 wakaondoka. Bwana asifiwe sana. Na kati ya hawa 12 kulikuwa na mmoja ambaye hakuwa mwaminifu. Jina lake anaitwa Judas Iskarioti. So unaona, waliitwa wengi, wakateuliwa wachache. Na kati ya hao 12 kulikuwa na mmoja ambaye hakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe uko wapi, sijui wewe uko level gani. Bwana asifiwe sana. Gideoni, maandiko inatuambia kwamba ameitana, imeitanwa vita. Bwana asifiwe sana. Amepuliza tarumbeta na watu wamekuja 22,000. Wameitikia mwito, wamekuja. Bwana asifiwe sana. Kati ya hao Gideon akawaambia, kama kuna mtu anasikia uoga, kama kuna mtu anasikia kutetemeka, kama kuna mtu ana miss mke wake, warudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Walirudi watu wengi. Bwana asifiwe sana. Wakati waliobaki, Bwana akasema siwezi enda na hii watu, wataniangusha. Peleka hii watu kwa maji. Wakapelekwa kwa maji. Wakaanza kuna wengine waliweka silaha chini wakaanza kunywa maji. Na kuna wale walikunywa maji wakiwa wamebeba silaha zao. Watu 300 walikuwa waaminifu. Bwana akasema niko tayari kwenda kazi na hawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So mbinguni inatuelezea ya kwamba kuna level hizo tatu ya mtu ambaye aliitwa, akateuliwa na lazima awe mwaminifu. Na Yesu akasema kuwa mwaminifu hadi kufa, nami nitakupa taji la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So wapendwa, tuelewe Mungu ametuita kuwa waaminifu. Na Bwana kitu ya kwanza anataka tuwe waaminifu juu yake ni kwamba tuwe waaminifu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima hatua ya kwanza ni tuwe waaminifu kwa neno.
Kuwa mwaminifu katika neno ni kusema kwamba wewe uko tayari kulitii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanapiga neno chenga. Kuna watu wanajaribu, neno linakuja linataka ufanye hivi na wewe unataka kuja na mawazo yako. Neno la Mungu. You must be faithful to the word of God. God himself is faithful to his word. Akilisema atalifanya ni lazima alifanye. Kwa hivyo hata na wewe lazima uwe mtu ambaye ni mwaminifu kwa neno la Mungu. Mtu ambaye ni obedient to the word of God. That is where we must all start. Kwa sababu the word of God ndio supreme authority. Ndio kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kama neno halijasema, halijasema, wacha kuandika Biblia yako. Bwana asifiwe sana. Yeah? Na kama limesema, limesema, wacha kujaribu kuomit. Wacha kujaribu kuondoa. Bwana asifiwe sana. Lakini Wakristo bwana, wanajua kujaribu kupiga chenga neno. Wanajua kulipiga chenga neno, lakini wapendwa, tuwe waaminifu kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni taa, ndio inatumulikia. Lakini kuna wakati tunazimaga taa ndio tufanye kitu. Bwana asifiwe sana. Jihadhari sana, wacha neno la Mungu likumulikie. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuwa waaminifu kwa familia zetu. We need to be faithful to our families. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanaenda kuoga mpaka na wallet. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawezi wacha simu kwa meza kwake, si nje, kwake. Na simu ikilia akiwa bafu anaweza chomoka uchi kwa sababu ya hiyo simu vile imelia. Na ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asipokuwa mwaminifu nyumbani kwake, he can never be faithful anywhere else. Bwana asifiwe sana. It must start at home. It must start at home. Lakini nyumbani watu wanakaa mchezo ile ya paka na panya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na it's very unfortunate kwa sababu hata paka zinajuaga panya ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Paka zinajuaga panya ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Hata umbwa inajua paka ya huko. Paka ingine ya nje ikiingia huko utaona ile vita itakuwa. Lakini ya huku wako. Lakini ni unfortunate ya kwamba sisi watu ambao tunasema tuko katika tunapendana, tunaishi katika mchezo huo. No faithfulness. Bwana asifiwe sana. Biblia inasisitiza sana habari ya watu kuwa waaminifu. Hata nyumba, Biblia inatueleza ya kwamba hauwezi ukaongoza nyumba ya Mungu unless you are faithful to your house. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tuwe faithful to our parents. Mume lazima awe mwaminifu kwa mke wake. We must be faithful to our families. Lazima jamii zikuwe katika msingi wa uaminifu, ndio tuweze kuaminika hata kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie wapendwa, kwa sababu tuko na shida. Bwana asifiwe sana. Tuko na shida, lakini Mungu atusaidie. Jambo lingine which is very important, we must be faithful in our finances. Katika pesa yetu. Tuwe waaminifu katika pesa zetu. Tumesikia kwamba hata mzee anakufa na mali ingine yake inachukuliwa ni watu, ingine inachukuliwa ni serikali, kwa sababu hakuna mtu yake alijua ako na nini kule, ako na nini kule, ako na nini kule. Finances. Ndio unaona mtu akitoa pesa lazima ageuke. Mzee akiitishwa pesa hawezi toa direct, lazima ageuke. Zichaguliwe hapa kando, zipeanwe. Bwana asifiwe sana. Na wazee wanaogopa kwa sababu ikionekana ni nini iko, inapangiwa. Hiyo hiyo tena inapangiwa. Sasa wazee wanaogopaga hiyo mipango ya kupangi. Bwana asifiwe sana. Jua akiitishwa sukari ndio unaona hatukosi change. Lazima uhakikishe kwamba uko na vitu ambavyo iko na change, so that you can give what is wanted, kile kinahitajika. Bwana asifiwe sana. Juu mzee akipatiana 1000 inunue sukari hairudi change. Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atusaidie kama tunataka kupata uzima wa milele. Si mnaona hapo kuna key? Si mnaona hapo kuna kitu itafanya tukose uzima? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uaminifu. Bwana anatuambia tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu in all areas of our lives. Bwana asifiwe sana. Lakini people have failed to be faithful. Uaminifu umekosa. Umekosa kanisani, umekosa kwa jamii zetu, umekosa mahali tunafanya kazi. Na sasa all that now inaanza kutuonyesha picha ya kwamba ufalme wa mbinguni we might miss. Bwana asifiwe sana. Just because of this simple word, be faithful. Kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Haijasema uwe mwaminifu hata kwa pastor. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwako. Praise the name of the Lord. Na ndivyo tumesoma tukaona ya kwamba Yesu aliwaita, walikuwa wengi, lakini at some point hawangeenda na yeye, walibaki wachache. It's a truth ya kwamba very few people are ready. Bwana asifiwe sana. Very few people are ready. I believe you are the few ambao mko tayari kupurpose kuwa faithful. Bwana asifiwe sana. Tunda la Roho ni uaminifu. Kama wewe ni Mkristo, lazima Roho wa Mungu anayefanya ndani yako kuwe na tunda ambalo linaonekana, na ni tunda la uaminifu. Na Yesu akasema mtawajua kwa mazao yao, kwa matunda yao. Wanaweza tu kujulikana kwa hiyo matunda. So kama mtu haonekani tunda la uaminifu, una hatari. Bwana asifiwe sana.
Kama tunda hili la uaminifu halionekani ndani yako, then it's most likely ya kwamba the Holy Spirit is not at work in you. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu apate kutusaidia wapendwa, tuwe waaminifu. We may lack so many, but let's strive, tung'ang'ane kuwa waaminifu. Mzee, si ufanye vitu tu uaminike kwako. Bwana asifiwe sana. Ili ukisema hauna, wanajua hauna. Unajua watoto very serious. Mtoto ukimwambia daddy, nyamaza, nikienda nitakuletea switi, ana mark. Ukienda hukuleta switi, anakugojea, anakuuliza switi, ati oh, unaanza Kiswahili ingine, anakuweka alama. Siku ingine atakuwa nali, unamwambia daddy nyamaza, nikienda nitakuletea switi, anakuambia uongo. Alishakujua. Wewe si mwaminifu. Huwezi aminika kwa neno lako. As simple as it looks like, lakini inatoa picha. Wapendwa, katika jina la Yesu, Bwana ametuita na ametuita tuwe waaminifu. Si tufanye bidii tuwe waaminifu. Si uangalie mambo yale ambayo yanafanya ukose kuaminika. Society inaweza kukuamini, jamii yako wanaweza kukuamini, kanisani mnaweza kuaminiwa kitu. Bwana asifiwe sana. Unajua wanasema siku hizi ukiangalia tu kamati huko kwa vijiji, kamati yote ikipangwa inasemekanaga front secretary ikifika mahali ya treasurer, hiyo lazima ipewe mama. Ay, wazee, azaya mama. Bwana asifiwe sana. Yaani wazee wanaonekana mahali iko na pesa kuwekwa. So wanaona mama ni afadhali, lakini hata wamama saa hii wamekuwa wembe. Bwana asifiwe sana. Ha? Zamani tukiwa watoto, ukienda town, baba yetu anatuambia ukienda uone umepotea njia, angalia tu uone kama unaweza ona mama mzee, hivyo umuulize, huyu atakusaidia njia, ama mama. Hiyo ndio tulikuwa tunaambiwa, lakini mwanaume usiulize njia. So ukienda umpotee njia ulikuwa unatafuta. Lakini saa hii huyo mzee unafikiri ni mzee hivi, umuulize ndiye atakuelekeza pahali wale watu wa kuchapa watu ngeta wako. So now you cannot believe anybody. Bwana asifiwe sana. But the point is, and the call is this today, si tujitahidi tuwe waaminifu so that unajua society inaweza kutuamini. Bwana asifiwe. And ni uzuri kiasi, kwa sababu mkiwa kwa hizo kamati pia wakichagua, wakati wanachagua chairman bado wanatafutaka mtu mwenye ako wanasema hawezi chagua mlevi, lakini wanachagua mtu mwenye ako church. So at least tunapata credit. But we need more than that. Wapendwa katika jina la Yesu, tunaweza kuongea mengi, lakini neno moja nataka ushike siku ya leo. Jitahidi kuwa mwaminifu, kwa sababu hiyo uaminifu wako ndio itafanya upate taji la uzima wa milele. Na Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, Ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.